Mchezo wa Mzizima Dabi umetamatika katika uwanja wa New Amaan Complex kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam FC, magoli ya Simba yakifungwa na Leonel Ateba pamoja na Fabrice Ngoma. Nipo na mchambuzi wa soka huyu ni Yusufu, atakwenda kutuchambulia dakika 90 namna ambavyo amezitazama, kwa sababu tumeangalia naye mechi, kuna matukio mbalimbali, atakwenda kutudadavulia kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adamu Almasi. Karibu sana Yusuf, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Tumeangalia wote dakika 90 za mechi ya Mzizima Dabi ikichezwa kwa mara ya kwanza kule Unguja visiwani Zanzibar. Zimekuwa ni dakika 90 za namna gani?
Yes, ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili kwa sababu kwanza walikuwa wanakutana makocha ambao ni kama ni mara yao ya kwanza kucheza. Lakini historia ya Simba mara ya mwisho kwa maana kwenye ligi msimu uliopita waliibuka na ushindi wa mabao 3-1, na miongoni mwa wachezaji ambao walishinda kwenye mchezo uliopita ni Fabrice Ngoma. Anashinda tena kwenye mechi ya leo, kwa hiyo inaonyesha kwamba amekuwa na huo mwendelezo wa kuthubutu kufanya kile ambacho alikianzisha kwenye mechi iliyopita. Ubora wa Simba, ubora wa Azam haikuwa inaondoa kwamba mechi itakuwa ngumu. Mpango kazi wa kocha Azam namna ambavyo aliingia ni kama hakuwa na nidhamu kubwa, bila kujua anakwenda kukutana na timu ambayo tayari ina wachezaji ambao wako kwenye muunganiko ambao unaleta impact kwenye timu, kwa maana unatazama nishati ya kiuchezaji ya wachezaji wengi wa Simba ni kama wanavyokuwa wanakushambulia wanaonyesha uhatari wa wao kufanya kile ambacho wanakihitaji. Ni tofauti na Simba ya misimu miwili nyuma iliyopita. Unatazama kwa hivi sasa wachezaji kama kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe, msimu uliopita ni kama walikuwa wanazungumzwa kwamba umri wao umekwenda tayari na impact ambayo wanaitoa ni kama haina matokeo chanya kwa timu. Lakini ukitazama kwa hivi sasa wachezaji wote namna ambavyo wanacheza wanaonyesha uhai mkubwa na kile ambacho kocha anakiandaa kwenye uwanja wa mazoezi kinaonyesha kwamba ni kitu kizuri na kimekuwa na mwendelezo wa hiki ambacho walikianza. Wanaweka goli 9 kwa hivi sasa, pointi 9 mbele ya wapinzani wao ambao ni Young Africans, Azam FC. Kunaweza kusema nidhamu ambayo Azam aliingia nayo kwenye mechi ya leo bila kujua uhitaji wa Simba kwenda kuendeleza kile alichokianzisha, kwa maana mechi mbili ambazo ameshinda haukuwa bora sana kuonyesha kwamba wanakwenda kukabiliana naye vipi, ukizingatia kocha wao tayari ni kama na mechi yake ya tatu, ni tofauti na Fadlu Davids ambaye tayari yeye ameshatengeneza muunganiko kwa kipindi kirefu, kwa sababu Simba ameanza naye msimu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wachezaji wa Simba pamoja na technical bench wanahitaji pongezi kwa sababu wamejua namna ya kwenda kukabiliana na Azam ambaye tayari ipo kwenye muunganiko wa wachezaji ambao tayari walikuwepo msimu uliopita, lakini pia ndo wale ambao waliwafikisha kwenye nafasi ya pili msimu uliopita. Lakini uhatari wa Simba kwenye eneo la midfield, angalia nafasi ambazo wanazitengeneza kuanzia kwenye eneo la midfield. Kwenye mechi kama ya leo namtazama mtu kama Debora Fernandes Mavambo alikuwa akiunda na partnership na Fabrice Ngoma. Zile pasi zao kwa maana zile pasi accuracy, unaona namna ambavyo zimekuwa na matokeo chanya, lakini utayari wa wachezaji wa Simba kwenye kuyaamua matukio ndani ya uwanja umekuwa na asilimia kubwa ambayo tayari ilikuwa inaonyesha kwamba Simba kuna kitu anakihitaji. Lakini ukiangalia kwenye midfield ya Azam ikiongozwa na Faisal pamoja na Akaminko, hawakuwa na uhatari sana kwenye kuelekea zoni ya Simba, na ndio maana dakika 90 zinakamilika wamepiga shot on target moja, tofauti na Simba ambao wao wamepiga shot on target 4 na wanafanikiwa kushinda goli 2. Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji wa Simba walikuwa tayari, walikuwa timamu kwenda kukabiliana na Azam ambayo ilikuwa inakwenda kuitafuta ama kuisaka pointi zake zingine ambazo toka kocha ambaye amekuja ameanza kuzitengeneza.
Unadhani kocha wa Simba kuanza na Fabrice Ngoma leo hii kumemlipa zaidi?
Yes, kwanza alitaka kupata uzoefu wa Fabrice Ngoma, lakini pia ubunifu na uzoefu alionao ulikuwa unamhitaji kwenye mechi ya leo. Lakini pia nadhani aina yake ya uchezaji Fabrice Ngoma Ni tofauti kidogo na Yusuf Kagoma, na ndio maana ilikuwa sio ngumu kocha kuweza kufanya maamuzi ya kumwanzisha kwenye mechi ya leo. Lakini nadhani haya yote yanaanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Kama mchezaji una adapt kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, inakuwa ni rahisi wewe kwenda kuanza kwenye mechi husika. Yes.
Kuna magoli mawili yamefungwa, lakini ukitazama kwa haraka haraka magoli yote ni kama bado watu hawajaridhishwa nayo, wanahisi ni offside goli la pili, lakini pia hata goli la kwanza. Wewe umeyatazamaje na unadhani ni magoli halali ama sio halali?
Yes, kwa goli la kwanza tukianza na goli la Ateba, binafsi lilipaswa kuwa goli na ndivyo ambavyo kwa maana naungana na refari kwa maamuzi ambayo ameyafanya, kwa sababu tayari wakati mpira unatoka kwa Jean Charles wa kwa haraka haraka, kwa maana ya kamera ambayo ilikuwa inamulika namna ambavyo Simba alikuwa anafanya move kwenda kwenye eneo la Azam, ni kama ilikuwa inaonekana kuwa offside, lakini ile kamera ya nyuma ambayo imekuja kutuonyesha wakati mpira unatoka kwa Jean Charles wa tayari beki wa Azam kama kuna mguu, yani mguu wake ndio umekwenda kuwa ile offside. Lakini ukija kwenye goli la pili ambalo la Fabrice Ngoma, kwangu mimi ni offside kwa sababu tayari wakati mpira unatoka kwa sababu ulikuwa ni mpira wa free kick, kwa hiyo wakati mpira unapigwa tayari Fabrice Ngoma alikuwa offside. Kwa hiyo kwangu mimi kwa maamuzi ya goli la kwanza naungana na refari, lakini kwa maamuzi ya goli la pili alikuwa goli kwa sababu tayari Fabrice Ngoma alikuwa offside. Lakini pia nadhani maamuzi ambayo yalianzia kwa refari, kwa maana refari namba 2, kwa sababu refari ambaye anapaswa kuziona hizo offside kwa asilimia kubwa na kuwa msaidizi wa refari anayechezesha mchezo kwa maana ya ndani ya uwanja ni yule refari wa nje. Kwa hiyo makosa kama amefanyika ni kwa refari wa nje, kwa sababu alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuona tukio zima kuliko ambavyo utamlaumu refari ambaye alikuwa akiuongoza mchezo.
Turudi kwa Azam FC. Hapo mwanzoni umezungumzia namna ambavyo leo hii umebana mbavu na Simba. Unadhani kitu gani ambacho unadhani kimeamua mechi? Ubora wa Simba ama kuna kitu kingine cha ziada?
Yes, utimamu, ubora wa Simba, lakini pia uzoefu ambao idadi kubwa ya wachezaji wanao wa Simba umeweza kwenda kuwafanya washinde mechi, lakini pia ukizingatia uhitaji wa kwenda kuweka gap kubwa kati ya yeye na wapinzani wake, inawezekana imetia chachu sana Simba kwenda kushinda. Wanatoka kufanya vizuri kwenye mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo tegemea kile ambacho wachezaji walikionyesha kwenye mchezo uliopita ulikuwa unakitarajia kwenye mechi ya leo. Lakini zaidi kwa mechi ambavyo ulikuwa unaitazama, nafasi kubwa ilikuwa ni kwa Azam kushinda, kwa sababu walikuwa wanakwenda kukutana na wachezaji ambao tayari wametumia energy kubwa kwenye mchezo uliopita, lakini tayari ni kama utimamu wa wao kwenda kuyahukumu baadhi ya matukio uwanjani, nafasi kubwa ingepaswa kuwa kwa Azam ambao tayari walikuwa na muda wa kujiandaa, wakati wanajua wanakwenda kukabiliana na mpinzani wa aina gani. Ulikuwa ni mwezi mgumu sana kwa Fadlu Davids kudhibitisha ubora alionao kwenye kuunda partnership ya wachezaji wake, lakini kuwafanya wachezaji wapokee kile ambacho anawapa uwanja wa mazoezi, ndio kitu ambacho unaweza kumpongeza Fadlu, kwa sababu sio kocha ambaye anaonyesha kwamba ni kocha wa kawaida, anaonyesha daraja lake kwenye kutoa mbinu zake na kwenda kufanyia kazi kwenye pichi halisi. Kwa hiyo utampongeza Fadlu kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye uwanja wa mazoezi na namna ambavyo ameweza kutengeneza muunganiko wa haraka ambao unawafanya hivi sasa Simba kushinda baadhi ya mechi ambazo kwa mtazamo wa nje huwezi kudhani kama wanakwenda kushinda. Kwa hiyo binafsi ukiacha kuwapongeza wachezaji wa Simba, lakini pia kocha anastahili pongezi kubwa kwa sababu hata wametoka juzi tu, kwa maana Azam walitangulia kwenda Zanzibar, lakini utayari wa wao kwenda kwenye kufanya kile ambacho walikiandaa kwenye uwanja wa mazoezi Simba, umeona namna ambavyo umeleta matokeo chanya. Kwa hiyo yote kwa yote tayari mechi imekwisha, ni namna tu ambavyo imebaki sasa Simba kuendeleza hiki ambacho amekianzisha ili kurejesha matumaini yale ambayo yamepotea kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiacha namna ambavyo Azam amecheza, lakini pia utampongeza mpinzani wake ambaye ni Simba, kwa maana alijitahidi kuonyesha daraja alilonao na ubora wa wachezaji alionao kwenye baadhi ya matukio ndani ya uwanja.
Mukwala, Ateba, kwa sasa hivi tunaweza tukawatofautisha?
Yes, ni wakati sahihi wa kuwatofautisha kwa sababu Steven Desse Mukwala wakati timu inaanza kujiandaa na msimu alikuwepo kule Misri, lakini Leonel Ateba amekuja tayari Simba amesharudi pre-season na wameianza ligi, lakini kwa muda mchache ambao wamekaa kwenye timu Anadhibitisha daraja na ubora alionao. Mechi iliyopita kwenye mechi kubwa anafunga, kwenye mechi ya ligi kubwa dhidi ya Azam FC anafunga. Kwa unaona ni mchezaji ambaye ana daraja la utofauti na Steven Desse Mukwala. Japokuwa ni mapema kuanza kuwatofautisha, lakini kwa hizi mechi chache ambazo wamecheza uko tofauti. Yani hata kama utawatofautisha kwenye takwimu, lakini aina yao ya kiuchezaji inaweza ikawa ni njia sahihi ya wao kuwatofautisha. Kwa sababu ukimtazama Steven Desse Mukwala ni mchezaji ambaye ni kama anakosa utulivu, lakini energy kasi anayo, lakini uzuri wa Christian Leonel Ateba, yeye anakupa vitu vyote, utulivu, energy kubwa, lakini maamuzi makubwa pale ambapo unamhitaji. Anafunga baadhi ya magoli ambayo unaona ni magumu sana, kwa maana goli ambalo amefunga kwa striker wa daraja la chini angeweza kujiangusha ikawa penalti, lakini bado ameendelea kuamini kwenye uzoefu alionao, energy alionao, akaweza kuhimili vishindo ambavyo alikuwa anapewa na wapinzani wake, kwa maana ya fullback wa Azam FC, na akaweza kuweka mpira wavuni.
Kwa namna hiyo ukiangalia unadhani Mukwala bado tuendelee kumpa muda na pengine huko mbeleni anaweza akaja akatupatia kitu ambacho kwa sasa hivi hatukioni?
Yes, anahitaji muda kwa sababu sio kwa haraka hivyo anaweza kukupa kila alicho nacho. Ni wachezaji wachache ambao wanaweza kufanya hivyo. Na lakini inaonyesha kwamba kocha Fadlu kuna kitu ambacho alikiona kwa Steven Desse Mukwala, na ndio maana akamhitaji striker mwingine, kwa maana alitoa mapendekezo ya kumhitaji striker mwingine ambaye alipendekeza Leonel Ateba. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kiko kitu ambacho Fadlu Davids alikiona aidha kwa Steven Desse Mukwala hawezi kumpa kile ambacho yeye anakihitaji, na ndio maana haikuwa ngumu kutoa mapendekezo ya yeye kumhitaji striker mwingine. Kwa hiyo mbali na hiki ambacho anakiofa Leonel Ateba, bado pia anahitaji muda wa kuonyesha je, ana mwendelezo wa hiki ambacho amekianzisha, ni kwa kiasi gani ambavyo alikuwa na umuhimu kwenye information za kocha Fadlu Davids, lakini pia kwa Steven Desse Mukwala ni kwa namna gani ataweza kuyachukulia kama changamoto ya hiki ambacho anapewa na Steven Desse, kwa maana ya Leonel Ateba, kuweza kuadapti kwa haraka na kuingia kwenye mfumo wa kocha kuanza kutoa kitu kizuri.
Bwana Yusufu, ni kushukuru sana, nikutakie usiku mwema.
Asante.
Sawa sawa, mtazamaji huyo ni Yusufu, mchambuzi wa soka akitupatia tathmini zake za dakika 90 za mchezo wa Azam dhidi ya Simba, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Simba wanafikisha alama 9 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwepo Adam Almasi.